Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Daima mbele, nyuma mwiko. Naitwa Yahya Mohamed kwa niaba ya uongozi na management yote ya Azam Media Limited. Tunapenda kuchukua nafasi hii sana kupongeza uongozi wa klabu ya Yanga, wanachama wake wote hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania kwa kuwa na msimu bora sana wa 2022 2023 kwa mafanikio makubwa na kuandika historia ya kipekee katika soka la Tanzania. Tunatambua haikuwa jambo dogo, ni chini ya uwekezaji mkubwa ambao ulifanywa na kampuni ya GSM, lakini uongozi imara wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said pamoja na mashabiki wote wa klabu hii ya Yanga ndani na nje ya mipaka yetu wameweza kuungana pamoja na hatimaye kuandika historia kubwa katika soka la bara la Afrika. Kama utakumbuka, kauli ya wahenga inasema nyota njema huanza asubuhi. Ndivyo safari ya mafanikio ya Yanga ilivyoanza katika msimu huu wa 2022 2023 baada ya kupata ushindi bora kabisa katika mechi ya awali na kutoa ngao ya jamii. Haikuishia hapo. Msimu huu umeendelea kwa mafanikio makubwa na hatimaye klabu ya Yanga kuweza kutoa kwa mara nyingine mfululizo ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania maarufu kama NBC Premier League na hatimaye kuweza kutoa tena kombe la shirikisho maarufu kama Azam Federation Cup. Sisi kama Azam tunasema hongera sana wananchi kwa hatua hii kubwa katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini tuseme tu katika kipindi hiki ambako wananchi mnakutana katika mkutano huu mkubwa na kwenda kujadili masuala mbalimbali ya soka letu la Tanzania, tuseme tu kama haikuwa utaratibu wa kikanuni, leo mwananchi angekuwa anakaa katika mkutano huu kama bingwa wa kombe la shirikisho katika bara la Afrika. Hii si hatua ndogo, ni jambo la kujivunia na kwenda kifua mbele kama soka la Tanzania. Sasa tupo katika hatua nyingine kimataifa. Tunapokwenda kukaa katika mkutano huu na kujadili masuala muhimu ya kuweza kuiboresha klabu yetu, sisi kama Azam tunaendelea kuombeni kheri, muweze kufanya mkutano bora, lakini pia muweze kufanya mikakati ambayo itawezesha uimara wa Yanga kuwa maradufu. Na safari hii mkiwa mnakwenda kushiriki katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, tunakuombeeni dua inshallah Yanga waweze kuwa na timu bora na uongozi imara na hatimaye kuweza kuleta kombe hili la klabu bingwa katika bara la Afrika kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania. Ushirikiano kati yetu na klabu ya Yanga umekuwa ni ushirikiano bora ambao sasa tumeanza kuona matunda yake katika soka la Tanzania, na sisi kama Azam tunaahidi ushirikiano huu utaendelea kudumu maradufu ili kuhakikisha tunaandika historia na kuifanya Yanga kuendelea kuwa klabu bora miongoni mwa vilabu bora katika bara la Afrika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu abariki viongozi wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wao ndani na nje ya Tanzania. Asanteni na mkutano mwema.